Walimiminika kwenye maeneo mbalimbali kusherehekea na kuukaribisha mwaka mpya wa mwaka 2024. Mevin Getembe ametuandalia mbwembwe hizo.
Mshale wa saa ulipogonga saa 6 kamili, shangwe, vifujo na nderemo zilitanda angani. Mbali na maeneo ya kuabudu, Wakenya wengine walifurika kwenye vituo vya burudani, vilabu na baa kukaribisha mwaka wa 2024. Wakazi wa Kilifi waliukaribisha mwaka mpya kwa njia spesheli, huku serikali ya kaunti hiyo ikifadhili na kuandaa hafla ya kupendeza ambayo pia ilitumiwa kuibua na kukuza talanta katika sanaa, michezo na muziki.
Nashukuru waziri wangu na gavana wangu kwa kuanzisha 2024 on a high gear. This is how we should start a year, na iendelee hivi hivi mpaka mwisho.
Katika kaunti ya Embu, wakazi walikusanyika katika viunga na makanisa kusherekea na kukaribisha mwaka mpya ambao wana matumaini kuwa utakuwa na fursa nyingi.
Has been a good year with a few challenges, and I am glad that I have been able to see 2024, and I know 2024 is going to be filled with a lot of blessings.
Miji hasa jiji la Nairobi, fataki zilihinikiza hewani zikifuatwa na nderemo za furaha kuona mwaka mpya wa 2024. Maafisa wa polisi wakishika doria mitaa mbalimbali hapa jijini Nairobi kuhakikisha kuwa usalama umeimarishwa.
Sawa, na tujapata kashfa yote ama tujapata ripoti yoyote ya kusema either mtu ameadhiriwa ama kuadhirika ama ameadhiri mwenzake. Tuweze kufikisha usalama mpaka hapo ni kwa sababu tumeweka askari ya kutosha.
Wakazi wa Nairobi wana mwingi wa matumaini kuwa mwaka huu utakuwa wenye mafanikio, wengi wakifika katika sehemu mbalimbali na familia zao kusherekea na kukaribisha mwaka mpya, wakiibua maswala ambayo wangetaka yashughulikiwe.
Kwa Mungu atasaidia hii serikali iko angalau gharama ya maisha isikuwe iko juu sana, na pia tunatarajia kuwa hii mwaka Mungu atatusaidia mambo ambayo tulifanya kinyume na Mungu last year isionekane katika hii mwaka.
Tarajio ya hii mwaka naona Mungu atatusaidia tuweze kuanza mwaka mpya. Pia ningetaka at least uchumi iko juu sana hii mwaka, rais afanye kitu kidogo at least apunguze vitu.
Kando na uchumi, labda ni sura mpya ya mwaka 2024, Wakenya wakiungana na mataifa mengine kote duniani kukaribisha na kusherekea mwaka huu. Leo hii wakifika kwenye bustani ya Uhuru kusherekea mwaka huu, ambao wengi wao wakiwa na matumaini makuu kuwa mwaka huu utakuwa wenye mafanikio ukilinganishwa na mwaka uliopita ambao wanahisi kuwa haukuwa na mafanikio makuu. Wakenya wakilalama zaidi kupanda kwa gharama ya maisha. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.